Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, katika injili yetu ya leo tutafakari jibu la Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuulizwa na akina Andrea kwamba Bwana unakaa wapi? Hakusema anakaa sehemu fulani. Yeye akasema njoni nanyi mtaona. Tunapotafakari sentensi hii ya njoni nanyi mtaona, tusisahau yale maneno aliyozungumza Bwana wetu Yesu Kristo kwamba mwana wa mtu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Sasa hili swali la kusema njoni nanyi mtaona, ukioanisha na ile sentensi, tunaweza tukatafakari kwamba wapendwa, tunapoamua kumfuata Yesu Kristo tumtazame yeye, tusimtazame katika mazingira anayotokea au anayoishi. Maana anasema mwana wa mtu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Anachotaka ni kumtazama yeye. Na hivi tunapomtazama yeye, tunaona akina Andrea hawajajibu kama baada ya kuona mazingira yale anayoishi Yesu kama wameyapenda au hawajayapenda. Ila unaona wanaporudi, Andrea anamshirikisha ndugu yake Petro, anamwambia tumemuona Masihi, ndiye Bwana. Naye Petro kwa ile sentensi ya ndugu yake anaamua naye kwenda kumuona. Anamuona na Bwana wetu Yesu Kristu anambadilisha jina, anamwita jiwe au Kefa. Wapendwa, kwa Mwenyezi Mungu kunahitaji kujikabidhi na kujisadaka. Kunahitaji kujikabidhi na kujisadaka, kwa sababu kuna mambo ambayo itabidi uyafanye ambayo unayapenda, lakini kwa Kristo hayafai, kwa hiyo utayaacha. Na kuna mambo ambayo huyapendi, lakini kwa sababu ya Kristo utayafanya. Kwa Kristo kunahitaji kujisadaka. Ndio maana akasema mwana wa mtu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Na leo hii anawaambia njoni nanyi mtaona. Waone pale ambapo mwana wa mtu hana pa kulala. Na hivi Andrea, Petro na wanafunzi wengine wakajisadaka kumfuata Kristo katika hali hiyo hiyo anayosema hana pa kulaza kichwa chake, ili waje waone, washuhudie. Alitaka kuambia wamtazame yeye na ili wapate wokovu wa nafsi zao. Wapendwa, tujifunze kujisadaka. Na kujisadaka ni pale ambapo tutajionyesha kweli sisi ni wana wa Mungu, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kwamba mtoto wa shetani au mtoto wa ibilisi kujisadaka kwake ni ngumu sana, ila mtoto wa Mwenyezi Mungu anaweza kujisadaka vizuri. Na kujisadaka kunakuja pale unaposhiriki mambo mengi ya Kikristo na zaidi sana sakramenti za Mwenyezi Mungu. Sio hivyo tu, hata katika kushiriki mambo ya kanisa ni kujisadaka, kwa sababu kanisa ni la Kristo. Hivyo mambo yote yanayoendelea ndani ya Kristo ya maendeleo ya kiroho ni mambo ya Kristo, kwa sababu ndiyo kanisa lake. Hivyo katika hayo yote lazima tujisadake ya kutosha. Tunapojisadaka tunadhihirisha kwamba sisi ni wana wa Mungu, na hivi tutajitenga na wana wa Ibilisi. Hivyo wapendwa ndugu zanguni, nawaalika mambo ya kanisani tuyashiriki ipasavyo, kuanzia sakramenti zake na mambo yote ya maendeleo yanayoendelea kiparokia, kijimbo, kitaifa na kiulimwengu. Tunapojisadaka kwa ajili ya kanisa letu, tujue nasi pia tunapewa jina la Kefa, jiwe, kwamba na sisi ni washiriki ndani ya kanisa, ni sehemu ya kanisa. Na hivi tunapofanya hivyo tunajiwekea hazina mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.